Alerte, alerte, alerte. Anayetoa alerte, nimependezewa kutoa voice. Mimi naitwa kwa jina la Alinoti Fisi Yako, président de l'IPCB, Union des Patriotes contre la balkanisation de Général Ilunga Rusesema. Encore, mimi ni coordonnateur wa wazalendo wote ambao wanaopatikana katika milima ya teritwari ya Uvira, au plateau, milima mirefu. Kila kitu kinachopitika huko ni sisi ndio tunapana raporo, wala hatuipatiwi na mtu mwingine, hapana. Sababu sisi ndio wenyeji wa pale, sisi ndio tunaona na macho vitu ambavyo vinavyopitika pale. Sauti yangu hii imwendee commandant de la 33e region militaire ambaye anaongoza Sud Kivu, iendee wakubwa wa wazalendo ambao wanashimama mwa ile milima ya Haut Plateau, wasikilize habari kwa sababu niko na waona biko wanatembea tembea barabarani. Moi je ne comprends pas qu'est-ce qui se passe dans. Wote wanapashwa kupanda waelekee milimani ya kwetu, kwa sababu adui ameonekana iko na ngome kuu sana kule Pakashongo juu alipigwa sana hapa Mushene de Mitumba, hapa njia ya Malimba inaingia Kageregere. General Ilunga alionekana alifunga zile njia zaidi na hakupata tena kujipenyeza juu amekamatwa mateka ya mingi. FARDC au leta yetu inawajua, ameripotia watu saa 12 hapa wa Red Tabara, na hiyo hiyo Red Tabara njo inaona hakuna gisi tena, inaingia Kashongo. Kashongo ni territoire deja ya Mwenga, pembeni ya Magunda tu, eneo ya General Nguvu za Milima. Alors moi je me demande kwa nini adui anapashwa kuwa pale na naikala pale na bazalendo biko banamuona. FARDC iko hapa Ruarati. Tunaomba kwa komanda region hii deploiement ambayo ametufanyizia hapa muo plateau d'Uvira, chaîne de Mitumba, tumeshukuru kwa hiyo. Tunaleta ombi letu kwake atupatie ingine deploiement. Mimi ndaongozana na hao wanajeshi mpaka tunaingizana mpaka Magunda. Magunda kunaingiaka rejima moja wala mbili, zote zinaingiaka pale, na ile nafasi ni nafasi mubaya sana, kwa sababu pameonekana ngome ya Red Tabara 51 na 51 amejiunga na M23 Batwirwaneho. Yeye ndo anaonekana mtu wa kuwasapoti juu anayua ile maeneo sana ya pori, anaanza enda wakamata, wakitoka kazi wanaingia Kageregere, yeye anapanda Kageregere. Oliaba kwa na chaîne de Mitumba wanaelewa ya kwamba habata pita tena, habata jipenyeza tena kule, banakata njia, wanaanza kushuka kule, banavukia mwa ile pori ya kule, ile forêt equatoriale ambayo inapatikana Muitombwe pale mteritwari ya Mwenga, na hapo ndio kuko ngome kuu. Tunaleta ombi kwa komanda wetu, komanda region, gouvernement yetu, s'il vous plaît, tunawasi sana kama munayua au plateau ya Uvira ingali Kongo, Mwenga ingali Kongo. Mimi nimejitoa Alpha Focus 16 alinotifisi ya Kongo, najitoa mimi, nabebaka basoda, nazoea hiyo zoezi, naizoea sana. Mkatupatia rejima mbili, mkatupatia rejima moya, tutaongozana nao, tuko na wanajeshi, tutaongozana nao mpaka pale Magunda na tutaishi nao muda wowote ule. Juu pale panaonekana panakuwa vide, inakuwa etandi moya na inakaribia sana watu, lakini adui anaji estale pale, anatia ngome kuwa pale. Hatuwezi kuangalia ile kitu kanafanyika vile kisha tunyamaze. Na kitu ya kushangaza, anaanza kulema soko ya tatu, na mwale soko ya tatu ndio mwenye population yetu yote ikwe na lema. Alors vraiment tunatoa hii voice, wakuu watusikie sana. Ninajiadrese sana kwa komanda region juu yeye ndo jeshi, na sisi tunatumika na majeshi, na sisi ni majeshi, na tunapaswa kumpatia program gisi iko, na anatusikiliza, anasikia wenyewe tunataka kusema. Hiyo eneo inakuwa ya adui na hatutaki ule adui akuwe pale. Ile ni eneo ya nguvu za milima.
Lakini nguvu za milima wa watu walionekana hajiwezi kwa kitu chochote kile. Kutoa hii sauti, tunasikia majonzi, tunasikia majonzi natoka machoni petu kuona etandimo ya za Kongo ziko zinakuwa sasa zinasaulikwa. Ninaenda kwa Bangoma Nzito kule Marugezi, Maminembwe kule. Kuko Itafok, le gouvernement burundais, kuko FARDC ya mingi, les Ibous sont là. Pourquoi pas ici dans le haut plateau d'Uvira? Kwa nini hii njia hawawezi kumwanga basoda pale na tunabare route directement ya ennemi directement na hata sikilikana tena kule. Ennemi kwa kutoka Kaziba anatokezea Rurambo, anakuya ti Mabijojwe mpaka anavuka Marungu, anaanza ingia Makageregere, anaacha njia ya kuya na Shane de Mitumba, anashuka directement, anaenda pita nafasi za Marubuga kule. Vile anatudevie, anadevie bazalendo benye wanaongozewa na General Ilunga. Kudevie ile njia, anaona directement anaingia ile yenye inaongozewa na General Nguvu za Milima. Sasa pale hatutaki kumwachia mtu eneo, sisi wote tunasaidiana kwa kupigana vita. Mimi umoja najitoa, batupatie deploiement, tutaiba basoda ba General Ilunga biko kule, ba nguvu za milima biko kule, na wengine na wengine na wengine. Hiyo voice ninaitoa hivyo, na bazalendo munisikilize sana, tous les généraux qui sont ici de notre entité, mujifunze kitu hapa mcentre ville hamna kitu. Adui akikuwa mwa hii milima hapa, vile anakuwa mwa ile milima, ni dakika chache sana banasambaratisha hapa na tunakosa mahali pa kwenda. Wandugu wapendwa, macho yetu iangalie mumilima, macho yetu iangalie mumilima. Sur ordre ya gouvernement yetu batuappuyer kabisa convenablement, hiyo kitu ya adui haitasikilikana tena mwa hii milima ya Uvira. Je dis et je vous remercie. Asante sana.
Tunaenda ku referendum oui na non, oui na non, oui au changement de la constitution, oui. Sasa wewe wa no utuambie pourquoi, parce que njo étape yenye tunakuwa hapa hapa, hakuna kusema oh no, oh, ah, ah, ah. Hakuna. Étape yenye tuko nayo leo ni kwenda ku referendum. Basi tunaingia mu 4e république, soit turudie mu six province, ancien six province, na drapeau yetu étoile moya na maétoile 6, soit turudie mu 11 province. Mais hii 26 province ni politique ya kutudiviser, tujiretrouve tunaenda mu 30, 36 juu ile article 4 iko pale pale mwi constitution yenye tunataka kuichoma moto hapa. Nadhani benye angalia tuko ku assemblée balingia mu 351, 348 ina voté oui au changement, 358. Bon, mu maélection ya si population sasa. Vive le Congo! Hapa tunarudia mu 1990. Wewe mwenye uko na nationalité douteuse, wewe mwenye pays yako ni fulani nyoko ulitokaka, munakuya watu ba mingi sama mangulube au makondo, munakuya kuikala hapa, munasema ni bakongomani mweye, sema oh, makabila yote il faut tusupprimer machefferie juu yenu mweye 450 tribu iye misikie mwe ba réfugiés, sitamita jina me Kongo yetu inataka kurudia pale kwenye tulidera yaka pale avant tuingia mwi virus. Baba yako ni juif, unakaa kuzaliwa hapa na mama yako congolaise, unakuwa na we congolais, unakuwa na tuambrie sifuyo hii nouvelle constitution pour les Congolais ndio yenyewe nataka kutolewa hapa. Oui au changement. Yaani campagne tunataka nao magroupe sasa ni oui, il faut tuconvaincre bale benye kusema non pour que mavoix ya oui ikuwe ya mingi.
Twende mu 4e république. Donc mwenye eko contre Felix Tshisekedi, akawa politicien, akawa nani, ende akamwombe msamaha, ende akamwombe msamaha, sababu hii kama tunavote oui ni kusema ili hii 10 ans passé nenda muvite, ana continue tena ingine 10 ans, ingine deux mandats. Juu ya nini? Juu ya yeye apigane kwanza na maadui. Hatuwezi kutosha meilleur joueur, grand joueur, tumutoshe twende tukabebe baopposants tubaweke mu pouvoir.
Watu wa Bukavu, Goma, tunawasalimu tena, tunawaletea tena habari ya bye juu tulisha kuangalia nyie watu ya Goma na Bukavu mulisharudilia ile dizoda yenu ya zamani, ilishaanza kuwa siku ya Sarongo munafanya magusudi, hamutatumika, munafanya bujinga yenu, munazoea, munatumika na kuzunguruka kwa barabara. Sasa tumekuja tena na discipline ya bie, tutaanza kutembea kwa Sarongo, tunakuta mtu anatembea ovyo ovyo, tunamututura risasi moja kwa kichwa, tunamsukura akili. Na tulishaona Jumapili njo ilishakuwa siku yenu, minona munapendeza, munenda kwa kanisa. Tumefanya sasa na shie hivi kama vile chama cha FC A23. Tumeangalia mzuri, tumekutana siku ya Mungu njo munaenda kutembea, munaenda kwa kanisa. Tumevibadilisha. Kila Jumapili njo ile dimashe yenu munasema kuruga ya kwenu. Kila Jumapili munaanza kwenda kufanya sarongo. Kila Jumapili ni sarongo, tunaanza 6h30 mpaka 12h30. Tunaendeleza siku za kanisa zenu zile makwenda kanisa yenu tunaitia kumardi. Kwa ile mavifarasa yenu au ile president na machafu ya uchafu. Tunatia siku ya kanisa ni mardi. Tunakuangalia mardi, haukwenda kukanisa, unakula fimbo 200 kumatako yako. Na tumekuya gutana batumishi banakula sadaka mubaya na kunyang'anya bamama batu makuta mwa kanisa, barisha tukutwambia na vile vyote. Kila kanisa tutatia ndani amo soda. Tunakutana wewe mkanisa yako uko na watu ba mingi mkanisa na habatoe zaidi ya saa 1000 francs. Wewe ile kanisa tunaisere. Mpaka kila kanisa tutatia jeshi moya kwa kila kanisa. Nyie bote mutakuwa munenda pokelea kukadeko kila gisi kanisa yako balitoa, kama banatoa 5000 francs na njo ile kanisa tunaifunga. Hatutaki vitu vyenye habiingizie chama kitu. Nyie kabisa muko na matabia za mubaya huku kwenu, mwamupendi maendeleo ya mungini. Tumekuja kuwakomboa, lakini hamuna tana vichwa vya mzuri vya kusikilizana na watu, tuongozane mzuri. Tumekia kutana na ingine kwanza, wanaume walisha kuwa kidogo sana. Wanaume wamekuwa kidogo, tumepanga, tumeingia na tumeongea na meya, tumeongea na gavana mwenyewe, amesema tutafute tutie loi ya mupya. Kila mwanaume atakuwa ana banamuke batano. Banamuke batano kila mwanaume. Tutakukutana weye hauna banamuke batano na uko mwanaume, tunagukata lipumbu moya. Tutagata lipumbu moya kwa juu ile mapumbu haina kazi. Banamuke bako ba mingi sana, uko nakuta nyumba iko amo banamuke ba mingi sa vile batano, kila nyumba iko amo banamuke batano, wanapana bale bafie bote banolewa kwa garçon mumoya. Tulishapitisha ile kipindi, tumesema tunapenda tuendelee mu mwingine, hapana kukuwa na byanamuke vya mingi mu mwingine. Tumetia na ingine loi ya mupya, mtoto anaeneza miaka 7 anaanza kutongoza. Kila mzazi atafungura masomo kwake agufundisha mtoto kutongoza, na ukieneza duza miaka 12 unaanza kuoa, unakuwa na wanamke wawili. Unaeneza miaka 15 unakuwa na wanamke wanne.
Kieneza miaka 17 unakuwa na banamuke batano, umekamilika mwanaume mzima. Kama haiko vile, tunazunguruka kwa kila nyumba, kila siku ya Sarongo tutapita, kila ile Jumapili tutapita kutafuta mwanamke yoyote iko na watoto zaidi ya tano na ni banamuke bako mumwake, tunamupasura kichwa. Tunatafuta amani na tukue na maendeleo ya mzuri muinchi yetu, hapana kuzarazara ovyo ovyo. Tunaguguta na wewe huko mwanaume hauna banamuke batano munyumba, tunagukata lipumbu moya, tunaitia gusinia, tunazungurusha mukaritie. Kila mwanaume atakuonea ko wenje wanje usikie kuja wenje ukwe mfano kwa wale banamuke. Tuna insiste kubile sana sana nye bile byanaume bya Bukavu kwanza tu. Bile byanaume bya Bukavu ndio mwenye tunatafuta kwanza tutabikata mapumbu za mingi juu ni bya mingi habitaki kuwa banamuke, tutabapatia banamuke ba mingi butaoa sana. Ni kila mwanaume na banamuke batano. Tulisha bisinye na meya anajua na presida ye peke gavana mwenyewe Kagame yeye ndio naalisha gusinye ile akoro ya kusema tunafanya kazi kwa bidii, na kila mtoto mwenye atakuwa aneneza miaka 7 alishaanza kutongoza atakuwa anapata salere ya 23,000 francs kila kumwezi, ule mtoto wa sete wa miaka 7. Mimi nawaza tunasikilizana tujuru, ni ule tu afande mkubwa. Mie niko Colonel Destin, niko Colonel Destin, wala kama iko Destin mnanita Niyonzima, ndiyo jina langu mie. Mimi nawaza tangazo nimewafikishia. Mimi nawaza ile kazi tutaanza kuitumika nyie wote, tunawapatia hii mwezi tutaenda kuanza, tuingie ku mwezi wa 7, kila mtu tutafanya msako kwa kila mwingine. Tunaguguta huna wanamke watano na muusha.